Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana tukizungumza lugha moja tu ya kimichezo. Kubwa zaidi kipindi hiki ni masuala ya usajili. Kuanzia siku ya jana mpaka leo, neno kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa ni neno thank you. Hasa likitajwa hasa kwa upande wa klabu ya Azam FC. Wameachana na makocha wengi ikiwemo pia kocha msaidizi Kally Ongala, lakini pia wameachana na nyota wengi sana wa kimataifa na nyota wa ndani. Wanaendelea kushusha panga, wameondoka kina Kenneth Muguna, lakini pia wameondoka kina Bruce Kangwa Amros, wameondoka pia kwenye kikosi hicho Rogers Kola, raia wa Zambia, akiondoka pia nyota Cleophas Mkandala, huyu ni Mtanzania, pamoja na Ismail Azizi Kada. Sasa kuhusiana na Azam FC namna gani ambavyo wamejipanga kwa ajili ya msimu unaokuja, wao wanasema kwamba ukishtuka na ukishangaa ama ukishangazwa na neno thank you, basi unaweza ukazimia pale ambapo wataanza na neno welcome kuwakaribisha wachezaji ambao wanakwenda kwa sajili kwa ajili ya msimu unaokuja. Kaimu afisa habari wa kikosi cha Azam FC Ashim Ibwe amezungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya masuala ambayo amezungumza ni mpango pia wa msimu unaokuja, wakisema kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanapata mataji ambayo hawajayapata kwa muda mrefu. Mara ya mwisho Azam kupata taji la ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania ilikuwa ni mwaka 2013 2014, kipindi hicho walipata ili taji. Kwa hiyo wanalihitaji ili taji kwa udi na uvumba, na wanahitaji kuweza kufanya sajili za kutosha, wakisema tayari wameshakamilisha dili za maana. Achilia suala la Faisal Salum Feitoto, kuna nyota wengi pia ambao watakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Azam FC ambao wenyewe pia wanashiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini taarifa kubwa pia ya usajili ambayo imekuwa ikitikisa na bado haijafika mwisho ni taarifa ya kiungo fundi kabisa wa kikosi cha Singida Fountain Gate FC, zamani Singida Big Stars, Bruno Gomez ambaye awali alitajwa kuelekea Young Africans akatajwa kuelekea Simba. Ripoti zinaeleza kwamba kocha wa Simba Robertinho, kwa maana ya Roberto Oliveira, yeye anasema kwamba mpango mkakati ni kuhakikisha kwamba anampata Bruno Gomez kwenye kikosi chake ili kutengeneza namba nzuri katika eneo lao la kiungo, akicheza na kina Saido Ntibazonkiza, lakini pia akicheza na kina Clatous Chota Chama na nyota wengine katika eneo la kiungo, Mzamiru Yassin, Selemba na wengine. Anatajwa sana kuelekea ndani ya kikosi cha Simba. Changamoto kubwa kwake ni kuhusu hasa mpango ambao wamekuwa nao. Ripoti ilishafika kwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, walishaipitia na kocha alihitaji pia kumpata, lakini kuna kigogo kiongozi mkubwa wa klabu ya Simba amezuia usajili wa Bruno Gomez, akileta mashaka hivi kwamba Bruno inawezekana akawa ni kiungo tu wa kariba vilabu vya daraja la katikati, sio kiungo wa kariba kucheza vilabu vikubwa, hasa kuwasaidia katika mashindano ya kimataifa. Lakini mwalimu Robertinho alihitaji hasa kupata huduma ya mchezaji huyu, kitu ambacho kimeanza kujuzua maswali hapa na pale, ataelekea kweli Msimbazi ama itakuwaje? Awali walikuwa wanasema kwamba Singida Big Stars ina uhusiano ama ukaribu na Young Africans kipindi hicho, hata jezi zao pia zikiwa zina rangi za kufanana na kushabiana na Yanga kwa maana kijani na njano. Lakini wakati tunazungumza hivi sasa Singida Big Stars imeshauzwa, ikiuzwa kwa wamiliki wa klabu hiyo kwa maana ya Fountain Gate Academy, na sasa hivi wanaitwa Singida Fountain Gate FC, na wamebadilisha pia rangi za jezi zao kutoka kijani na njano. Sasa hivi watakuwa wanavaa jezi za blue na nyeupe. Wamebadilisha kabisa style hiyo. Maswali yakawa mengi, wajumbe wa kamati ambao wameteuliwa pale kina Festo Richard Sanga na wengine. Hawa ni Simba kindakindaki. Inawezekana ikawa rahisi kwa Bruno Gomez kujiunga na klabu ya Simba. Tusubiri tuone kile ambacho kitafanyika kwa namna moja ama nyingine. Weekend tayari imekwisha kuanza. Leo ni Ijumaa, kuna Jumamosi, kuna Jumapili. Sehemu safi ya wewe kukaa, kutulia na kujipongeza ni Sky Lounge bila shaka kabisa. Kwa nini nakwambia ni sehemu safi? Ni kwa sababu unapata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Kama unataka kupata kinywaji baridi, pengine juice, basi inapatikana pale ya kiwango cha juu kweli kweli, kwa sababu wana juice bar pale. Lakini pia kama unataka kupata vinywaji vile vya moto baridi vya kiutu uzima, pia vinapatikana pale kwa uzuri kabisa. Inawezekana leo ukakesha pale, kesho asubuhi ukawaza Sehemu ya kwenda kupata supu inapatikana pia supu pale tulivu, na ni eneo ambalo unaweza ukaenjoy kwa uzuri kabisa. Una gari yako unataka kufika pale uenjoy, wakati huo pia ukitoka gari yako iwe safi, basi huduma ya car wash inapatikana pale. Utake nini tena kutoka Sky Lounge, kila kitu kinapatikana. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Yako mengi ya kuzungumza, tutakutana wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta twenzetu kidigitali, haijawahi kutokea.